Nafasi ya makamu, chama chetu kina utaratibu wa namna ya kuendesha serikali, kukiendesha chama chenyewe. Kwanza ni chama ambacho kinaamini juu ya muundo wa serikali tatu. Kwa hiyo tunaye mwenyekiti ambaye anakuwa ni mwenyekiti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa chama chetu. Lakini tunaye mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara na makamu mwenyekiti Zanzibar. Makamu mwenyekiti bara, moja kati ya shughuli zake ni kuwa mkuu wa shughuli za kisiasa na kushauriana vizuri na mwenyekiti wa chama juu ya namna bora ya kuendesha chama kwa upande wa Tanganyika. Sasa kwa kuwa mwenyekiti wetu katika awamu hii wagombea wetu wa wenyeviti wanatoka Zanzibar, nafasi ya kushughulikia chama katika namna iliyokuwa bora kwa wajibu unaofanana kwa karibu sana na mwenyekiti, nafasi ya makamu mwenyekiti. Kwa hiyo naamini naweza kutoa mchango mzuri sana kwenye nafasi hii na ukifanya chama chetu kitoke hapa na kwenda mbele.
Kwa jina naitwa Husna Sungura, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama taifa ACT Wazalendo. Leo nimejitokeza kuchukua fomu ya kugombea kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo. Nimechukua fomu na nitaleta tofauti kwa sababu nilipokuwa halmashauri kuu nilifanya kazi zangu vizuri na nimeamua niende kwenye kamati kuu ili kujipa majukumu zaidi, na naamini nitaweza vizuri kabisa.
Naitwa Halima Yusuf Nabalang'anya, ni waziri kivuli viwanda na biashara, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya uongozi mkoa wa Mtwara. Nimechukua fomu kwa ajili ya nafasi ya ujumbe wa kamati kuu, nikiamini kabisa kwamba kamati kuu ni strategic role ya chama. Kwa hiyo mimi kama mwanachama ambaye ninajiamini kwamba ninao uwezo katika ngazi ya maamuzi, lakini pia nina uwezo mkubwa kwenye masuala mazima ya kuandaa mikakati, lakini pia usimamizi wa rasilimali. Ninaamini kabisa kwa kuwa pamoja na wenzangu, wajumbe wenzangu, tutafanya mabadiliko makubwa na kukipeleka chama kule tunakotarajia kiende.
Kipepeo, shusha maiki chini Kipepeo.
Kwa majina naitwa Rushona Matias, ni mwanachama mtiifu wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa nia ya dhati kabisa nagombea nafasi ya halmashauri kuu taifa kupitia ngome ya vijana. Lengo ni kuja kupushi ajenda za vijana kufika sehemu ambako zinaweza kufika, kwa sababu vijana tumekuwa nyuma sana, hasa kwenye fursa, na kwa nchi inavyoenda sasa hivi inahitaji vijana shupavu, na mimi ni mmoja wao wa vijana shupavu ambao tayari nimeona na kuiwa kabisa, nikasema kwa sasa kuna haja kubwa sana ya mimi kwenda kuwasemea vijana kupitia ngome ya vijana taifa.
Kwani hapo mwanzo ajenda zikusukumwa?
Ajenda zilisukumwa, tunawapongeza viongozi wanaomaliza muda wao, lakini kwa sasa tunahitaji nguvu zaidi kuongeza msukumo wa ajenda kwenda sehemu ambako zinatakiwa ziende.
Wa namna ya kuendesha serikali, kukiendesha chama chenyewe. Kwanza ni chama ambacho kinaamini juu ya muundo wa serikali tatu. Kwa hiyo tunaye mwenyekiti ambaye anakuwa ni mwenyekiti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa chama chetu. Lakini tunaye mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara na makamu mwenyekiti Zanzibar. Makamu mwenyekiti bara, moja kati ya shughuli zake ni kuwa mkuu wa shughuli za kisiasa na kushauriana vizuri na mwenyekiti wa chama juu ya namna bora ya kuendesha chama kwa upande wa Tanganyika. Sasa kwa kuwa mwenyekiti wetu katika awamu hii wagombea wetu wa wenyeviti wanatoka Zanzibar, nafasi ya kushughulikia chama katika namna iliyokuwa bora kwa wajibu unaofanana kwa karibu sana na mwenyekiti, nafasi ya makamu mwenyekiti. Kwa hiyo naamini naweza kutoa mchango mzuri sana kwenye nafasi hii na ukifanya chama chetu kitoke hapa na kwenda mbele.